My people, it's another beautiful episode ya Hustle Yangu, na hii leo niko kwenye jiji la Eldoret kwenye river moja ama mto inafahamika kama mto Sosiani, watu wanajua kama River Sosiani, na niko hapa kumpata mwanabiashara moja ambaye anauza maua na miti. Ningependa kujua, je, hustle iko aje hapa kwenye jiji la Eldoret baada ya Eldoret town kugeuzwa kuwa city? Unakumbuka kwamba ilikuwa mji lakini sasa hivi ni jiji. Nitakuwa nazungumza na mwanabiashara wa hapa ambaye anafanya kazi ya kuuza maua na miti ili tujue je, hustle iko vipi. Online radio station ama station yako nambari moja. Kumbuka kwamba unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na vile vile YouTube at Rk Radio Kenya. Ndakuuliza, hii biashara yako inaendelea aje?
Biashara yangu
Alafu changamoto zenye unapitia. 3 years ago hapa ilikuwa yani unaweza ambia mtu mwenye anafanya biashara kama hii nini?
anga changamoto iko, nyingine inaibiwa, nyingine maji inabeba, usiona.
Habari ya sahi, unaitwa nani?
Niko salama, naitwa Kazungu Katana.
Unatoka wapi?
Na nyumbani ama mahali naishi ni Hill School.
Kwenye unaishi? Oh, Hill School. Okay. Pengine utuambie biashara iko vipi?
Biashara iko na changamoto.
Ehe.
Hii kazi ya maua iko na changamoto, maana ukiangalia huko pande ile maji ilibeba, wengine wakaiba, wengine inakufa. Sasa hii kazi inakuwa na changamoto.
Na kitu ambacho pengine huwa inafanya ama inakupa motisha ya kuja hapa kazini kila siku ni nini?
Ni ile kuna unabadili nini una yani ni ile unasema usi give up. Unajipa tu moyo kwa kila jambo.
Pengine kuna tofauti, unajua kwamba juzi Eldoret ilikuwa mji na sasa hivi ni city ama ni jiji. Kuna tofauti kwa biashara?
Biashara iko tofauti. Kwa saa hii unaweza sema kidogo pesa hakuna sana. Unaweza kuja hapa unatoka bila pesa.
Sasa tofauti kati ya vile Eldoret ilikuwa town na saa hii ni nini? Saa hizi ni city na ilikuwa town.
Sasa hii ni city, ilikuwa town.
Hakuna tofauti?
Ah, sioni kama kuna tofauti mimi. Kusema tu kweli.
Umetuambia kwamba changamoto ni kama
Ni kama watu kuchukua miti ndio hivyo, ama maji imekuja sasa hiyo inabeba kama ile pandele, unaona venye ilibeba maji, miti ilienda karibu yote. Sasa inakurudisha tena nyuma tena. Sasa itabidi tu, yani changamoto iko.
hapa unauza maua na miti.
Miti ya maua na miti
Sasa huwa unapanda alafu unapanda tu hapa.
unapanda hapa na inauzia tu hapa.
Ehe. Pengine ungependa kumwambia nini mwanabiashara ambaye pengine anafanya kazi kama yako ama mwanabiashara yeyote huku nje?
Ni changamoto iko. Kwa hivyo nang'ang'ane tu, hata kipata changamoto bado tu nakazane na kuomba Mungu tu. Kujipa moyo, kujituma, asi give up.
Wenyewe. Wenyewe. Kushinda kukaa bila kazi.
Kushinda bila kwa kazi, bila kazi.
Okay. Watu wakitaka pengine kuja hapa kununua maua na miti yako watapata aje ama watakupata vipi?
Hapa iko namba ya simu. Wakikuja watapata namba ya simu ama mimi mwenyewe nitampata.
Haya, sasa pengine utupe hiyo namba yako ya simu.
011 53 74 969.
Sisi tunakutakia, sisi kama wana sasa si utatuonesha aina tofauti tofauti ya maua yako na miti na bei yake.
Kuna hii Cyprus ni shilingi 10 na kuna ile Sfodia. Hii ni 300.
Hii ni 400. Inaitwa Sifodia. Haya. Palm. Hiyo ni 100. Maduranda. Hiyo ni 10 10 kama imeshika. Sasa hii iko kwa nasari, sasa haijashika mzuri, lakini ikishika ni 10 10. Na hii lili hiyo ni 200. Hii tunaanzia 1000. 1000 hii sababu iko expensive sana.
Okay.
Alafu kuna hii white supporter.
White supporter.
Hiyo ni 100. Hiyo ni 40. Hiyo ni 50. Hii bado ni 200.
200. Okay.
Usiku inatoa, nikitoa maua usiku inatoa harufu nzuri sana, perfume.
Oh.
Hii.
Hiyo ni shilingi ngapi?
Hiyo ni 100 bado.
100.
Hizo kuta si unaona venye iko. Hizo bado bei ni hiyo tu.
Haya.
Hii ni strawberry ni 100 bado.
100. Okay.
100.
Utatueleza process pengine wakati ambapo unataka kupanda mti utafanyaje?
Process iko tofauti, miti iko tofauti. Kuna ile ya kijiti, unakata kijiti unaweka ndani, unaweka tu direct kwa mchanga inamea, na kuna mbegu unaweka kwa nursery na unaendelea kumwaga maji mpaka imee. Na hata iko changamoto bado, wadudu unaweza kula tena, unarudia tena, unarudia unarudia mpaka ile utakayopata ni yako.
Wakati ambapo biashara huwa inakuwa vizuri sana ama wakati ambapo watu wanakuja kununua miti na maua yako inakuwaga wakati gani haswa?
Ni wakati wa kama sema mwezi wa 4 mvua kama ni mingi ndo wanakuja kwa wingi sana, lakini sasa unaweza kupata mmoja ama ukose kabisa, kwa sababu mvua unajua ikienda tena maua hainunuliki, watu hawezi kununua maua mpaka mvua inyeshe mzuri ndo wanakuja tena kununua maua. Hiyo ndio changamoto.
Na hivi majuzi kulikuwa na siku ya mazingira ya kupanda miti. Sijui kama watu walikuja wakanunua miti hapa.
Walikuja wakanunua miti hapo kidogo, nilikula vizuri.
Na wakati ambapo biashara iko chini kabisa ni wakati gani?
Tuseme kama mvua kama sasa hii mvua ni kidogo tena biashara iko chini.
Sasa customers wako mnapata support gani ama huwa mnaungwa mkono na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu?
Kuna mara nyingine wanatuma wateja wakikuja hapa kununua. Siwezi kuwalaumu, wanatusaidia hata wao pia.
Na ungependa kuambia nini pengine viongozi wa hapa Uasin Gishu ili biashara yako izidi kuinuliwa?
Waangalie wenye mapato ya chini, wazidi kuwasaidia sana, mahasla wanaumia. Kwa hivyo wakisimama na mahasla, city itaitwa city mzuri, Eldoret itaitwa city.
Sisi kama wana RK Radio tunakutakia kila laheri kwenye biashara yako.
Sawa sawa, namkaribisha hata yenye pia mkuje na wengine pia. Customer.
Tutawaleta.
Sawa sawa.
Sawa.